Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsa letu la leo ni amri moja kwa moja iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada nidaihi ahlal iman bil iman. Tumezungumza kwenye mihadhara miwili hii ya ayyuhalladhina amanu, Mungu kunadia waumini kwa munada huu. Tukaeleza mengi yaliyozungumzwa na wanavyoni kwa kuwa muito wa Mungu ukija kwa watu wenye imani, mbele huweko amri ya kuamrisha jambo lifanywe ama katazo la kukatazwa jambo lisifanywe. Tulizungumza kwa ufafanuzi sana, na Mungu ndiye mwenye kutegemewa na kutia taufiki kwenye kuelewa hii miito ya Mungu kwa watu wenye imani, tukijua kuwa hatujitoi sisi nje ya wenye imani. Hakuna hata mmoja wetu hapa atajitoa aseme sina imani. Allahumma atende mambo ambayo hayaambatani na yatakiwayo wenye imani kuwa nayo, lakini kila mmoja atakubali kuwa ana imani. Kwa hivyo tusimame msimamo. Ikiwa muito wa Mungu kwa wenye imani na muito wa Mungu ukija huja kwa amri ifanywe ama nahi mtu akomeke. Sasa leo nitaanza kwa amri iliyokuja baada ya mwito wake katika 6 Suratul Hujurat, fi qauli llahi ta'ala wa fi amrihi fatabayanu. Fatabayanu ni amri, na amri hii imekuja baada nidaihi li ahli liman, ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Kwanza tuishike hiyo amri tu fatabayanu iliyokuja baada nidaihi tabaraka wa taala. Sasa utakuta yote yatakayoelezwa na wanavyoni na yote ama mengi yatakaoulizwa na almufassirun kuhusu hii aya inamuhusu mu'min atakiwavo awe kwa kuitwa kwake huku na hii aya tukufu. Utakuta kilma chenyewe tu cha amri hii fatabayanu imejaza maalumati. Hebu tuyasikilize, kwa sababu ukiisoma aya kwanza kuna ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun. Alfisq nini? Binabain, naba ni kitu gani? Fatabayanu, atabayun, mafhum? Kwa hivyo nja fasiqun.
Alfasiqu, annabau, attabayunu. Ha mambo yalokusanywa na hii aya, lakini hayaishi kwa leo. Leo tuanze fatabayanu. Wa hadha nida, na mwito huu ni wetu sisi. Allahumma, ujitoe kwenye imani, useme mimi simo katika wenye imani. Ukijitoa humo, basi tutaangalia pale ulipojiweka na pale ulipojiweka wapi. Ni kwenye ufasiki, ni kwenye ukafiri, ni kwenye mengineyo yoyote yanayotoka nje ya imani. Lakini kwa kuwa tuamini tuko, basi fatabayanu, hii ni amri ambao ni muwajjah iliyoelekezwa kwa hao walionadiwa. Walionadiwa kina nani? Ni ahlul iman. Aliyenadi ni nani? Ni Mungu alioiteremsha hii Qur'ani tukufu. Akatoa amri gani? Akawapa amri fatabayanu. Nini atabayun? Intabih, atabayunu nini? Atabayunu min fi'li tabayyana, walivyotafsiri sema imetokamana na fi'li ya tabayyana, ya tabayyanu, tabayyunan. Kilichobainishwa ni mutabayyanun, aliyebainisha ni mutabayyinun. Kwa hivyo mutabayyinun ni jina la aliyefanya kitendo, mutabayyanu ni jina la aliyefanywa kitendo katika kaida. Ukisema tabayyana shay'u, ukisema tabayyana shay'u, bana wa dhahara wa tadhaha, na zote kwa maana moja, kubainika, kudhihiri, kuwa wazi. Hizi zinaitwa atfu tafsir au kalimatun mutaradifatun fil maana, ni vilma ambavyo vimeafikiana kimaana. Kwa maana ay thabata dalil, dalili imethubutu, wataakada, na akatilia mkazo kutaka kupata ile bayana ya dalili, ay taarafaha biudhuhin, ameichambua ile dalili kwa uwazi, haambiwi mtu mwingine kwenye nukuli hizi za wanavyoni kwenye tabayanu, bila shaka za wawajihi zinawaelekea watu wenye imani. Sikiliza vizuri sana. Bimaana dhahara, bana, watadhaha, thabata dalil, wataakada, akatilia mkazo, taarafaha biwuduhin, akachambua lile jambo kwa uwazi, wataamalaha, kisha akalitaamali kweli kweli. Ina maana gani? Ina maana mumin apatabo jambo hutaka taakidi ya kulihakikisha na uwazi na ukweli, alichambue kisha alitaamali. Ukitoka nje ya hiyo umekeuka amri uliopewa na muito ulioitwa. Sikiliza vizuri sana. Qala taala, angalia Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu. Huu ni mwito mwingine na itakuja tafsiri yake, manake ni aya moja moja zilizoanza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Sasa angalia hapa, anaunganisha maana kwenye uhakikisho, ubainifu, uwazi atakiwao kuwa nao muumini apatapo jambo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ni daa nyingine. Idha dharabtum fi sabilillahi, tabi, idha dharabtu fi sabilillahi fatabayanu. Angalia hata hapa imekuja amri ya tabayanu. Kule kuna ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Shufuna, ya ayyuhalladhina amanu idha dharabtum fi sabilillahi fatabayanu, kwa mujibu wa 94 Suratun Nisa.
Enyi mulioamini, mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu, basi fanyeni uthibitisho, fanyeni uthibitisho kwa lile munalolisafiria, fanyeni uthibitisho kwa lile mnalolisafiria. Wasafiri kwenda popote, una uthibitisho wa uliendealo. Ndipo ukaona Qur'ani tukufu hii iamuliwapo. Kwa nini mmetumia lugha iamuliwapo? Kwa sababu mtu aweza kuitafsiri Qur'ani bila maamuzi, atafsiri kwa hawa ya kuvuta litakalo lionekane lipo na halipo. Lakini nasema uitafsiri kwa uhakikisho utakiwao, tena kosa kuteleza mambo Mungu, lakini uandame vitabu vya tafsiri vinavyozungumza kuhusu tamko la jambo linalowahusu watu na sharia iliyoko, utafikiri Qur'ani yateremka sasa. Sasa angalia hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayanu, mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi fanyeni ubainifu, fanyeni uthibitisho. Na safiri nenda pahala fulani kwa jambo fulani, hilo jambo una uhakikisho nalo. Sikia Qur'ani, hilo uliendealo una uhakikisho nalo. Ina maana gani? Ina maana hata hilo uliendealo, ama umeambiwa yambo liko safarini, nawe una kite cha kutaka kujiunga na hilo jambo, unao uhakikisho wa hilo jambo kwa mujibu wa 94 Suratun Nisa. Unao uhakikisho nalo? Au upanda jahazi tu ndao, ama upanda meli tu ndao, ama wa cross border tu wendao? Mungu asema fatabayanu. Hii ni Qur'ani na hatuwezi kuikeuka mpaka Qur'ani kwa amri zake, kwa sababu ya matamanio ya mtu ya jambo asokuwa na uhakika nalo. Fatabayanu. Sasa hili anadiwa nani? Nataka muipate sana hii. Hili anadiwa muumini. Nawe usafirio uenda upahala popote kwa yambo, mkafiri we, si ni muumini? Kama ni mumin, ilipatikana tabayun wa uliendealo. Si kila mmoja uko wazi hapo jamani? Si mambo yako wazi? Kwa hivyo mwenye imani kwa safari huijue ile safari ninayoifuatia uhakikisho wake. Kisema na safiri nenda hija, uhakikisho mvatu uhiji, na hakuna kusema kuna shaka katika mtu kuhiji na kutohiji. Na ukienda watakiwa ufanye kadhaa, ufanye kadhaa, ufanye kadhaa, una ubainifu na hija ilivyo. Ndipo ukaona watu usafiri kwa moyo safi, wajua waliendealo. Basi na safari yoyote wasafiri, sinyakue tu foronya. Na mmesema foronya kwa sababu foronya ndio watu walikuwa wakisafiria, ilikuwa ndio mabegi. Na ukisafiri kwa foronya hakuna kupanga nguo, huwa kuzishika hizi kuzishendeza kama kushendeza pamba katika nto ule, uandike foronya yako nyongoni, usafiri huo ndio uko wapi? Mwenyezi Mungu asema fatabayanu, hakuna njia nyingine, uijue na safiri. Isiyo wasafiri wenda kuuzwa, isiyo wasafiri nchambo, umetolewa chambo. Tena chambo kikali cha kushika mipapa ni chambo cha nambo ama pweza. Usisafiri kwa chambo cha pweza.
Watu hufurisha michumbo na kuitajirisha, wewe ukawa huuguza majeraha. Ina maana gani? Ni utovu wa kuelewa mwito wa Mungu kwa venye imani kwa walifanyalo. Huu ndio wazi. Ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillah, musafiripo kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, fatabayanu, basi fanyeni ubainifu, fanyeni uhakikisho, mujue mulendealo litawapa faida mukilifikia ama litawapa hasara. Hii Qur'ani ni maneno ya Mungu na hakuna ukweli wa kuzidi maneno ya Mungu. Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Tayyib. Wa qala ta'ala, akasema Mungu aliyetukuka. Angalia hizi aya zote ni shindikizo ya nidai hii ya kwanza, wanaonadiwa waumini kisha wanapewa amri. Hiyo amri yaliyokusanywa na amri hii na wale waliohutubiwa kwa hii amri. Tayib. Mwenyezi Mungu katika 256 Suratul Baqara, angalia sema qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy, hakika tena haya kwanza likitumika temko la hakika, na hakika temko hili la qad ikiingia katika fi'lu madhi, kitendo kilichopita, vachuva kaida lugha sema yufidu tahqiq, inaleta faida ya uhakika. Mafhum? Qad tabayyana, ukisema qad yatabayanu, qad yatabayanu kwa fi'lu mudhari, hata ukitafsiri inakuwa inaleta ifadatu tawaqqu. Ifadatu tawaqqu ni kutawakai jambo huenda likawa qad yatabayanu, lakini ukisema kwa madhi qad tabayyana, qad huna yufidu tahqiq, ni uhakika kabisa. Qad tabayyana rushdu min alghayy, hakika umebainika uongofu kutokamana na upotofu. Sasa hawa ambao wana fujo fujo lingi wa mambo wasiyojua, si kwa kuwa hawajui au pengine hawajui, ni katika utaratibu usomi watupu hawamo, lakini kwenye uhakika wa mambo qad tabayyana, na ni Mungu amesema hakika uongofu umebainika kutokamana na upotofu. Huwezi kunambia hili ni la upotofu ukasema nda uongofu, ama hili nda uongofu ukasema la upotofu. Hapana, huwezi kupata barabara hapo. Kwa nini huwezi kupata barabara? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe mkweli, Alhaqul Mubin, na kitabu chake cha ukweli, na kila kilichokuja kwenye Qur'ani tukufu la ukweli. Sasa tupoteze wakati wapi kwa maneno yako ambayo huwezi kutofautisha eti uongofu na upotofu? Tayib, zote hizi ziko nyuma ya nini? Shindikizo ya munada, enyi mulioamini, enyi mulioamini, mwatakiwa muwe hivi. Twende. Yani aliposema qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, bimaana tadaha, imekuwa wazi. Daqqaqa an-nadhara fi al-mas'alati hatta wadahat lahu, amedaqqiq, daqqaqa an-nadhara, amepeleka macho ya upelelezi katika masala mpaka kukamfunukia uwazi wa kuyajua masala. Kwa maana ndivyo mu'min atakiwavo, yani upeleleze, ufanye taakudun wa tathabutun mpaka likubainikie jambo la usawa. Alofaulu kwa haya ni alorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Haya, sikiliza, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Tumefunga leo ntano ama ni nne, lakini zote huitwa Ramadhani, au sio? Ambaye uko kwenye nne Ramadhani, au kuna siku nyingine mchupeni jina chotukeni lalo, lakini nne walofunga Ramadhani na tano walofunga Ramadhani litakiwalo katika inida istafid.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wakulu na kuleni, tabia wakulu na kuleni, washrabu na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Kwa jumla ya ufupisho wa tafsiri yake kwenye 187 Suratul Baqara, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Ina maana gani? Ponda tu, kula, lakini hata lilghaya. Watu waliosema hata lilghaya, alghaya ni haddu shay, kikomo. Tumefahamiana? Wakulu washrabu hatta, ina maana ndicho kikomo hiko. Hatta yatabayana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Sasa angalia, mu'min atakuwa huko kwenye dira. Tumepewa amri, kuleni na si mwafungaji, na kunyweni mpaka hili mpaka, ina maana hakuna kufanya eksesi kwenye hilo, wala hakuna tajawuzul haddi, hatta lilghaya. Ikenda kwenye masaa ambayo ni saa ambazo ni za al-imsak, unajizuia moja kwa moja. Sasa ikiwa hutaandama mbinu na miondoko na dira na ramani hizi, utaponda utaponda utaponda, mara usikia Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna la hawla wala quwwata illa billah. Uwe Muislamu. Tuko pamoja? Ndio ufafanuzi. Sina ufafanuzi mwingine ninaojua usiokuwa huu wa kuandama hiki nilichokipanga. Au uko na mrembo wako, hunzukushia huku, kinzukushia huku, huchia komba huku, kichia tale huku, ukipiga chomo huku, kichia kitahamaka, hanjamu zimepanda, kishindo kehia kana utatao kana ulopanda nduka, mara huku sikianze Islamu zi stawa takarabu watara. Habibi huswaliwa umeswaliwa kuwa na dira, siko kwa umemba wakulu washrabu hata hukuiangalia Uliona nkuponda mali tu kufa kwaja, kuna na kikomo. Kama ni muumini wa kikweli kweli, unakwenda kwenye ramani, natakiwa mfike hapa, watamfike hapa. Allahumma, huenda likatokea la kutokea, kwa sababu alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kipekee wa kihakika mwa Mungu. Na uweza ukawa pengine daku yako ni ile karibu na ukingo, karibu na ukingo ni sakafuni hivi, ima uanguke ama ubaki. Sasa ukaona ushakula tende yako, ukaona hata kidogo nishindikize kachumbari cha daku na bibi yangu, lakini usiangalie saa. Ukishtuka shekhe, mkondo ukawa ni ndefu na safari ikawa ndefu, ukajisahau. Na pale hujisahau wengi na maiva veneve sini sisi sote wenyewe hujisahau. Oze kijisahau, ukishtuka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, la hawla wala quwwata illa billah. Basi kama ulikusudia, basi ulienda kwa wakati, ukakeuka na wakati, ukafanya na wakati umeisha. Kwa hivyo ulikusudia. Kama ulikusudia hivyo, basi nkulipa, na baada ya kulipa kuna kafara, au sio? Kafara amwenye kumwingilia mkewe kwenye mtana wa Ramadhani. Shati tuwe careful kweli kweli. Ukisikia kwamba kwa lakini Mtume si alikuwa akimbusu bibi yake na alikuwa amefunga, ushanambia kitambo, lakini mtume, wewe si mtume, wewe si mtume. Tumefahamiana? Kwa sababu ni mtume alikuwa ana uhodari na nguvu alizopewa na Mungu wa kujimiliki nafsi yake, aweza kujimiliki. Ndio alikuwa akimkiss bibi yake na yeye amefunga.
Wewe wewe wewe, tuko pamoja jamani? Unkisi mara sema hakuna, sisi talipa tu, talipa tu, ni mipaka. Lakini mwenye imani huenda kwa dira za imani yake, kwa kufanya kila kitu ambacho haitachefua saumu yangu. Angalia nidaa hizi zinavyotupa maana. Si Mungu kuwaita ya ayyuhalladhina amanu, ni upole na utaratibu na imani kuwaita nyinyi kwa kuwapa sharafa na takrima, kama vile Mungu ambia enyi mlioamini, enyi mlioamini, kisha zinatoka oda zake za imani, akutaka utende kisha usitende. Mwanadamu gani? Nataka utende kwa manufaa yako, ya ayyuhalladhina amanu, kisha usitende. Tayib, hebu tusonge. Tumeiona wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Tayib, kwa hivyo vipi? Fatabayunu fi amrihi fatabayanu. Kwa hivyo atabayunu huwa tahaququ wataakudu watathabutu watayaqunu wataamulu wataarufu watafahusu watabassuru wataharuzu walanatu wa adamu tasarru. Hivi wasalsili wanavyoni kilma kimoja cha atabayunu wakakipa mutaradifat, wakakipa kuwafikiana kimaana kwenye vilima vingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na uambie vyote hivyo vasimama kwenye atabayunu. Maana ukenda katika atahaququ ni jangwa la kunena, ukenda katika ataakudu ni hapo hapo, atathabutu, yote hapa kwenye vifungu 11 kwenye kalimatun mutaradifat, vilima vilivyowafiki maana, twaweza kila kilma tukakiwekea muhadhara mmoja. Lakini shika kote wanavyoni kusimama kwenye ufafanuzi huu ni kwa kuwa anadiwae aitwae na Mola wake kwa nidaul iman, huu ni mtu mmoja wa daraja za juu sana, akichambua akiitwa akawoko chonjo, kuna nini kwa mwito huu? Ni amri niifanye ama ni katazo nijiepushe? Tayib, qala taala, ndipo Mungu akasema hivi, angalia hii tafsiri, afaman kana ala bayinatin min rabbih kaman yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha. Ameleta kwa mfumo wa swala. Mwenyezi Mungu huyo anayetaka atabayunu, anayetaka ubainifu kwetu sisi waumini. Angalia, kisha atupa hili funzo kwa mfumo wa swali. Hili swala nililowauliza mutalifanya sawa nyinyi kwa imani na huyo niliowapigia mfano? Kama si sawa, si haki mwingine kutofanya na nyinyi pia mkata kufanya. Lakini kama sawa kwenu watu wa imani ni wakufanya linga atakufanywa na wengine. Shika tafsiri, asema Allah, afaman kana ala bayinatin, je, alokuwa kwenye bayana, alokuwa kwenye uhakika, alokuwa kwenye uthibitisho wa jambo, min rabbihi, uthibitisho huo ama bayana hiyo ikawa yatoka kwa Mola wake mlezi. Kaman yuridu alhayata dunya wa zinataha, hivi mtu huu ni sawa na yule anayetaka dunia na pambo lake? Au kaman huwa fi dhalalati au aljahala. Hii si aya, hii ni ufafanuzi wa mfasiri asema. Aya imefika kaman yuridu alhayata dunya wa zinataha, haikukoma aya au kaman.
Hii ni ufafanuzi wa wanazuoni. Au kaman huwa fi dhalalati wal jahala, hivi mtu aliokuwa katika miongozo ya sawa ya kupokea muito wa Mungu ni sawa na mtu ambaye ni mpotevu na ni sawa na mtu ambaye ana ujahala, ana ujahili. Walmuradu, intabi, walmuradu billadhi huwa ala bayinatin min rabbi, na kusudio ya yule ambaye uko juu ya ubainifu wa Mola wake mlezi. Man huwa? Huwa nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Hivi lile alilolitemka Mtume kutuambia sisi nsawa na lililotemkwa na mtu mwingine yoyote kwa madai yoyote anayoyadai? Hapana, la Mtume halisawaziki na mwingine asiyekuwa Mtume. Limadha? Kwa sababu la Mtume ni ufunuo kutoka kwa Mola wake, na lile alinenalo Mtume ni ufunuo aliopewa na Mungu kumwambia nena hivi, tafsiri hivi. Ishike aya ile inasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, si kwa kuwa matemko min tilqai nafsihi. Si matemko min tilqai nafsihi, ni kuambiwa sema hivi, tafsiri hivi. Kwa hivyo la Mtume ni la uhakika. Ndipo hapa sema afaman kana ala bayinatin min rabbih kaman yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, almuradu billadhi huwa ala bayinatin min rabbih huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Aha. Na bayina iliyotajwa afaman kana ala bayina, hujjatun wadhiha, huja zilizo wazi. Hivi zitakuwa sawa mtu ameshika huja zilizo wazi kuhusu jambo na mtu ambaye ni mtu wa propaganda, eh? Hivi propaganda ya mtu hodari kwa propaganda kweli zitafinika hujjatun wadhiha bayina thabita? Abadan, haiwezekani kabisa. Burhanun wa dalilun, huja na dalili. Hivi aliyeshika huja, aliyeshika dalili kwenye jambo ni sawa na mtu wa propaganda? Si sawa kabisa. Hakuna lililothibitishwa kwa huja za Qur'ani kisha mtu akapata uthibitisho kwa huja nyingine zisizokuwa za Qur'ani, eti huja za Qur'ani zikavundika ama zikazama zikaogelea huja ambazo ni propaganda. Abadan. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeona mkusanyiko wa kuitwa tu sisi waumini, enyi mlioamini, kisha hiyo amri tu ya fatabayanu. Mtume asemaje? Asema albayinatu ala man iddaa walyaminu ala man ankara. Haya aliyasema kwa mujibu wa hadithun sahihun hasanun rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu, mafhum. Na baadhi ya nakala ya hadithi hii iko katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume amesema. Amesemaje? Sikiliza hii hadithi. Mtume asema lau yu'ta nnasu bida'wahum, lao watu watapewa kwa madai yao. Kwa maana kila anayedai kitu basi tukua hiki kipande cha ardhi hapa changu, mpeni chake kweli. Huu mtume alikuwa ni mtume wa haki kweli, haki alikuwa ni mtume wa haki, tena alitumilizwa kiuhakika na Mungu. Huja akanena mambo mtume kama ambavyo mtume uchuko naye, na hawa wenye kufanya ni hawa hawa walokuweko kwa wakati wa mtume. Ni kweli. Angalia, subhanallah, mtu aweza kusimama, na ni lazima awekwe wazi, mtu aweza kusimama kipande tu cha ardhi hiki pembe nne, ajua si chake, ajua si chake, cha fulani, na huo fulani wala si kivanda cha haja, Wala si kivanda cha haja. Na fulani akawa ana dokumenti kamili za kuthibitisha cha vachu vakasimama kufa kupona, vakataka mpaka vakampeleka mpaka mtu kotini kwa kitu ambacho si chako. Twenda sivyo jemeni, twenda sivyo kweli kweli. Na pengine ukiangalia ni kiardhi hata si cha haja, ni hiyo pila na hii pila na huu hapa bila afya, nami ndi ikava kishindo, si chako. Hizo ni dhuluma. Kisha wewe ni hamsu salawati, na ukipuswa kibula ukaivurumiza. Si sifa za ahlul iman. Hukuandama ya ayyuhalladhina amanu. Angalia Mtume asema, basi ikiwa watu watanyamaza nyamaza tu, lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau watu watapewa kwa madai yao, ladaa rijalun amwala qaumin, watu wangedai mali ya watu. Hey, hichi changu, we hii nyumba hii ndangu, shamba hili ndangu, gari hili ndangu. Ingekuwa hakukaliki. Ulicho nacho tapokwa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuandama madai. Si dini. Dini ni ipi? Dini yasema watu wakipewa kwa wanavyovidai, watu wangedai mali ya watu, wadimaahum, wangedai na damu za watu. Simwachi huyu bwana, huyu alimuua ndugu yangu fulani. Mafahamu? Basi ukisema tu alimuua ndugu yangu, basi mwenye kuua huliwa, khalas, na wewe usukume panga ama usukume, kutakuwa hakukaliki. Maana mtu hatadai kitu chochote na anachodai anapewa. Si dini. Dini ni dira, dini ni map, dini ni ramani ilochorwa mbinguni na Rabbul Izza Jalla Jalalu, ambao haichecheki, haina mkutano wa bunge mukazungumza mara hulia pikipiki ya dhichi salala. Si bunge hili, ni kitu kilichopitishwa na mmoja Allah tabaraka wa taala, ambaye hakosolewi kwenye hukumu yake na hakosi katika kupitisha. Tuko sawa sisi? Katiba ikiwa ni hivi, imekishika madaraka, taigeuza hivi ili nilivutie kwa ninalolitaka. Mara wanaume wako kwenye bunge, mara huruka pikipiki za dhichi, ikwa kichi cha kishogo kwa komba na ule akisukuma. Kunani? Hupiganiwa tu ya kuwa kwataka kuwe hivi, hatutaki kuwe hivi. Tukizungumza hivyo ni qawaninul basharia, na qawaninul basharia laysat ash-sharia al-ilahia. Kanuni za kimwanadamu si sharia ya ilahi. Sharia ya ilahi ni mbali, huitwa sharia, na kanuni mbali huitwa kanuni. Na sharia ya Mungu ilahu rabbul alamin haitwi kanuni, wala kanuni ya mwanadamu haitwi sharia. Kanuni ni kanuni, ni wad'ul bashar, na sharia ni sheria. Sasa hii dini ni sharia iliyopangwa ramani yake mbinguni, haina kukosolewa wala haina marekebisho. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau watu watapewa kwa madai yao, basi watu wangedai mali ya watu na wangedai damu zao. Idhan suluhisho, kwani kuna lisilokuwa na suluhisho katika dini yetu? Tuseme ya kuwa suluhisho liko, hatulitaki. Tena kila mtu kwa sababu zake. Hatulitaki nkimikao, hatulitaki nkidamu, hatulitaki ni kiukwetu. Hili ndilo linaofanya mara nyingi kupatikane ujauri wa mtu kuinyenyekea haki. Lakini huwezi kuniambia kuwa sijaijua haki ama masala mengine ama hakuna suluhisho. Kwa nini halipati suluhisho? Hakuna la kutusuluhisha. Ikiwa liko la kutusuluhisha, kwa nini hamusuluhiki? Kwa hivyo ikiwa hatusuluhiki na kiko cha kutusuluhisha, Yendayo ni malengo, si misingi ya dini. Tukubalini hapo. Twenda kinini? Kimalengo, hatuendi kimisingi ya kidini. Lakini ikiwa twenda kimisingi ya dini, upeo wa dini umeenda kukwambia wewe kubali hili jambo maadamu litapata maslahi. Uko na mke, mke amekufika hapa, mafhumu kadha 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 kadha, sikufanya, sikubali. Na wewe una hakika hukufanya mume na mke hakubali, basi umwambie he, basi aishe, nilipichikiwa, nilipichikiwa, kafanya imikishtuka hili jambo manye mmelifanya ili nini? Amakinike tu ile roho, tufikie kwenye suluhu. Yani kwenda kufikia kwenye suluhu, sharia na dini imefikia upeo huo. Jamani, uko uwazi wa kisampuli hiyo wa dini yetu, mpaka kukubalika uongo. Leo uongo uvundao saumu ulosemwa na Mtume saa sallam, man lam yada qaula zuri, ambaye hatoata kauli zur, kunena maneno uongo na kuutendea ho uongo, basi si haja kamwe kwa Mungu yeye atakunywa kwake na kula kwake. Uongo ulozungumzwa hivyo kwa mtu aliyefunga, leo waambiwa hapana, hufikia hadi sasa waruhusiwa nena uongo na ukanena uongo na usipate dhambi. Yote yamekusanywa na vitabu vyetu hivi vya kidini. Tayib. Haya, sasa hadithi ya Abdullahi ibn Abbas ikakomea hapo. Suluhisho, tusikupe kwa unavodai, lakin albayinata ala almuddai, ubainifu na ushuhuda kwa mwenye kudai. Wadai kitu, leta huja na dalili ya kuthibitisha unachokidai ni haki nchako. Sawa, sikudai tu. Waliyaminu ala man ankara, yaamini kwa mwenye kukataa. Ndilo suluhisho. Nchako kweli, toa dokumenti zako. Japokuwa siku hizi ulimwengu ni huu na walimwengu ni huu, wewe ukidai document waweza kupewa na mihuri kamili na mijisaini ya kihakika. Ukiliangalia lile saini nchorongo wake utasema hapana, haweki nchorongo wa saini hii isipokuwa awe ni waziri. Huu ni waziri na si waziri, ameenda tu akapiga tarbini, mimi tafanya hivi, mfanye hivi, nchie songa songa huku, mpige training huku, kisha ntukue na muhuri wa kutisha ni upige hapa. Wewe ukiona utaona serikali. Kuna wanaume kwenye dunia hii ambao hawachi Mungu, lakini hapa sisi hatuangalii kimuono yao. Hili ni tahadharisho tu, sisi tuangalia dini. Dini yasemaje kwenye msimamo wangu huu mimi kwa hili? Hii ndio mizania. Naruhusika, naruhusika. Wapi oda kutoka kwa Mungu? Hii waruhusika, fanya. Siruhusiki, siruhusiki. Wapi katazo hili? Siruhusiki. Hiyo ndio sifa ya mtu mwenye imani. Hakuna mtu mwenye imani twende kazi, hakuna twende kazi kwa dini ya Mungu. Na unaponadiwa, enyi mlioamini, simama ungoje utakaloambiwa na ulifanye moja kwa moja. Tayib, hebu tusonge. Asema lakin albayinata ala almuddai waliyamina ala man ankara. Atabayunu ni nini? Hii Mungu alosema fatabayanu ba'da nidaihi ahla aliman, asema ilmun. Tabayunu ni elimu, yuhsalu ba'da iltibasin wa ghumudhin, ni elimu inayopatikana baada ya matatizo na ugumu. Jambo lina matatizo, jambo lina ugumu, basi hapo kwatakikana tabayun ili iondoshe matatizo, iondoshe ugumu. Tumeelewana? Ndipo hata mke na mume wakikosana, jaji hamwichi mwanamke tu peke yake kama itokeavyo kwenye ulimwengu.
Mwanamke akija peke yake, moja katika hoja zake kubwa nkilio. Akenda kulia, basi nawe tavundika vundika, maanake hachuwezi kuhimili vilio vya wanawake, sio? Akilia, unaona ni kweli. Mwite na ule mwingine unsikize, ukampa wakati na yeye akakueleza, sio? Tasara do humamba tozi la mamba. Lakini si kwingi kufanya hivyo. Mrembo akishakuja amechangulia, akaja akalia akalia, kara mwisho akwambia tafadhali tafadhali, baada ya Mungu mmekutegemea wewe, yule yule, na hulekeza kidole nyuma na hako yule yule, nijuae ni mimi. Basi wacha, hakuna wasiwasi, ni rahisi sana, nipe namba yake. Utukue namba. Ukitukua namba moja kwa moja uachishe. Ukitukua namba moja kwa moja ufusahi. Uko uhuni huo. Uhuni huo si kwamba hakuna, uko. Billahi alaik. Ninao suala nilioulizwa UK mpaka sasa tuko katika nini? Nikamjibisha. Mchama tu kimejiunda. Angalia binadamu, chama kimejiunda, basi una habari hii ni kazi. Kazi hii ni ipi? Mwanamke yoyote mwenye matatizo, basi ikiwa kuna wale waume ambao hawatoi talaka, basi huenda kwa hiko chama, na pengine huwa chama hakina tasjili, hakina chochote, chimu tu imepangwa ili zikusanywe dolarati. Basi moja kwa moja tu mashtaka akienda, hutoka barua rasmi kutoka kwa hiyo kamati, na pengine iwe si chambulika, ikiwa ni kamati imeundwa chambulika na serikali na wasomi, nyinyi tumewatia jukumu hilo. Hata ukiangalia katika fikihi ya Kiislamu, kuna wakati mwingine laweza kupitishwa jambo la Uislamu kwa kamati ya wanazuoni kubalika, waliokubaliwa na sharia. Pengine ofisi kuu ya Chief Kadhi kasema chimu fulani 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 aweza kwenda kupelekewa matatizo, kisha wakafanya maamuzi wakaniletea mimi statement tu. Hayo huwa utaratibu, lakini uhuni ndio unaotumaliza sisi. Moja. Kitu chingine, papao la kukusanya huenda nao ndarandara. Hapa taka kukusanya ni kidimbwi hiki, kikwetu ni imbo hiyo ya kuvua samaki. Maadamu samaki wako nkufa kupona, ndiyo hali ilivyo kwa wengi, na ndiko tukaharibikiwa. Na kuna watu wameatishwa, waume hawakutoa idhini ya kuatishwa, wala hakuna matatizo yote. Mara huja zake kutoka safari, humkuta mrembo wake kwa stage pale Bakarani, na si Bakarani, kama iko basi tushukuruni Mungu, lakini ni stage yetu ndio nikaitaja, au sivyo? Dume ushuka na mfuko wake atoka airport, humkuta mrembo hupanda gari. Vipi? Nshati aseme kwa mikono, manake kuna rubani mwingine, sio? Sitaki maneno. Mume wangu, si ulienda kukaa huko usiniulize lolote? Basi ufanywa hivyo. Basi ufanywa hivyo. Hivi akae huko, ikiwa ameata kukuuliza kwa lolote, hufanyi utaratibu wa ramani ya imani, hata niandame utaratibu, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Kikoma hapa hakuna namna, ni kufusahi tu, niko tayari hata kuyaregesha mahari yake. Ndivyo afanywa. Huchorwa tu sinke wako, mtu akigonga mara huja kufunguliwa na mwanamume mwingine tena kwa inadi akava kuvalia na kicheuli, hazianguki wrestling hapo kwanza, kisha akaja kadhi akayakamua. Twafanya mchezo na sharia, na mchezo huu wa sharia ni ile kukeuka ya ayuhalladhina amanu. Lakini kama watu waliishika kweli, hata kama hukusoma lakini nataka kuandama imani, isingekuwa ndarandara hizi bwana. Kila mmoja ujitokeza, kila mmoja usema, kila mmoja ufanya, imekuwa mvurugo mvurugo. Hii ni dini, dini ya nidhamu, dini ya ramani, dini ya Mungu isokosoleka. Nasalullah salama. Tayib, ilmun yuhsalu ba'da iltibasin wa ghumud. Yuqalu, husemwa. Husemwa vipi?
Tabayyana fil amri warrai, kwa maana tathabata, amebainisha na kubainikiwa katika jambo na fikra, kwa maana tathabata, amelithibitisha hili. Wataanna, na akafanya upole katika kulithibitisha. Walam yajal, na hakufanya haraka. Zilizotumaliza na kutuharibu ni haraka zetu. Kila kitu sisi tunataka kwa haraka, na zile haraka wakati mwingine uharibu. Ndipo ukaona ukiangalia kitabu na mudhakirat zatuambia kwamba moja katika talaka nyingi wanawake wametwangwa talaka kikweli kweli, sababu nini? Ni haraka za mume basi, hakuna lingine. Ameambiwa akayaamini, akayashika, akafanya maamuzi. Ndiyo ahlul iman watakiwa wafanye hivyo. Na huu muito wa ya ayyuhalladhina amanu ni kweli ndivyo tulivyopokea, sivyo tulivyopokea. Utakiwavyo kupokewa ni utaratibu, umakinifu, uchunguzi, uulizaji. Maadamu umekaa kwa lillahi na mke wako na yeye akufanyia khiana, wallahi Mungu atakufungulia hivi. Sasa chukua maamuzi, tabaki naye ama utajiepusha naye. Lakini haraka haziendi pahala popote. Ukifanya haraka utaata. Likikubainikia, nsamehe mke wangu, nsamehe mke wangu. Sasa uangalie hapo, nsamehe mke wangu, aveho mwanamke utakaye nsamaha kwake, nkachika vale vakwechu vale. Nafikiri hiyo yaeleweka, wala sikusema nkuwasengenya wala kuwakejeli. Hiyo nsamehe ndu wangu, wasemaje Sheikh Isa? Nsamehe ndu wangu, ave ni nchu alikula hula supu za kasa na vipono na vitarambale, ndio utajua honsamehe. Nkusamehe, nataka hata kukuvona mbasi tusijui ilmul ghaib, lakini kama najua ilmul ghaib ningelikubali kamwe mimi kuolewa na wewe. Hilo ndilo jawabu. Ina maana gani? Utaratibu, ubainifu, kutofanya haraka. Mungu hukuachia mambo kwa usahali, kwa sababu vendani khiana haidumu. Khiana ya mtu kwa lolote likingia, khiana haidumu. Keti na Mungu una muhula, Mungu una muhula. Mungu kuregezea nshipi shekhe, atakuregezea utembee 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 nao utembee tembee nao, akikuvalisa hutoki. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhaha alimun shadid. E Mungu una imani, e Mungu una muhula, e Mungu huchuregezea. Ikiwa ni kukazwa nati kisawasawa, hata nkukazie hapo na hapo, nani angeliishi katika dunia hii? Angelibaki kiumbe gani katika dunia? Mwajulikana wazi, mbingu ziko wazi zinakuangalia. Uko kwenye ndege, ndege ya kisawasawa ya safari zinazoitwa safari, na ukawa manga manga na warembo ndani, unakunywa ntindi pombe ndani ya ndege, unafanya uharibifu ndani, na uko futi sijui ngapi, na ukenda mpaka ukalenda, ukatoka airport, ukatembea hoteli zote, kisha ukarudi, na Mungu hukutazama tu. Nini? Ni muhula amekupa. Pengine utanatanabahi urudi, na pengine utakaza kamba, lakini pale kwamba sasa nakutaka rafiki yangu, sasa nakutaka, hutoki. Na hatari iliyoko pengine akuhurumie, akuchunde uko ardhini, ama kwamba akuwate zile zile futi 10,000 ama futi 20,000, akwamba si hodari wewe, miezi huonyesha Dubai Kenya enye, na kumangamanga huko. Haya, ngoje shu, ndege imeisha mafuta, eh? Na vaungwana wa ndege nani mvachu watalii wenyewe, alhamdulillah, hizo sura zenye onyesha sura za kitalii. Mashallah.
Mwajua mtu akisha kuingia katika ndege simama mrembo pale, alesi kadhalika mbele, eh? Tena asema neno hii ati mmoja ukwambia, siku moja nimekaa na mwenzangu 2000 twenda hija, basi akasimama mwingine anazungumza Kiingereza, mwingine anatafsiri. Basi mikavu sikize ile tafsiri ya Kiswahili, na hapa usiniambie manake ini hamwezekane. Pengine unaweza kusema ustadhi, hapo umekaa ulikuwa ukiangalia wale warembo. Nilikuwa kiwaangalia. Hukwambia kabisa, nilikuwa kiwaangalia. Kwa nini? Taka kuiva lile somo anisomeshalo. Sisi mambo ya ndege, mimi naiva mambo ya madau na michumbwi. Basi mara ule mrembo sema kukitokea case of nini emergency hapo ulipokaa, basi na wallahi sifanishi maneno, na mimi niko katika saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, haki ya Mungu, mimi katika kukaa kwangu hapo mbele ndio emergency door. Hapo pana mlango mmoja emergency na huku pana emergency. Mfunde swala mwangalie, niko na mwenzangu hapa. Basi ikitokea kesi yoyote utafungua huo mlango. Ehe. Sasa hapa akisema nitafungua mlango, likanitoka pole pole, mwambie sasa ule niambia nitafungua mlango, twende kwa wapi? Kumetokea matatizo emergency, futi 20,000, waambia toka. Kisha hapo chini ya meza sijui kuna nini nini nini. Imetokea, mimi nilifanyeje? Na wakati wa kuvaa kwanza, haya nishavaa, nimeshafunguliwa mlango. Ehe, taichosa vipi? Niko juu ya mti. Maneno tu hapo. Usinambie kwamba kwa utoka ntoke ndo kwa wapi angani? Alis kadhalik. Kwa hivyo likitokea la kutokea, taketi mfunge swala, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna la sitoki kwenda popote. Hiyo kwanza na Ramadhani hii Mungu asitujalie kamwe accident kama hizo. Itoke accident ufunguliwe mlango futi 20,000 toka toka ndo kwa wapi? Ukiniambia hapa kuna hii miavuli hizi kana wale paratroops wale. Ehe, tanda kwapi? Si changa kama nchanga la jahazi, najua talifungua wapi, talichekwa vipi, talikacha vipi. Lakini unaambia mwavuli wa paratroops wale, mfunga tu kichosa nichose kama nanga nife na dhandharua zangu. Tumeelewana vizuri hapo? Lakini angalia tumetokea kote huko sababu gani? Sababu ni mwanadamu humwasi Allah kwenye futi 20 na imana huruma za Allah kima humwangalia tu na akafanya mambo yake mambo yake. Takupa mfano mmoja. Hawafanyao maovu, pengine kila maovu ameshindwa Mungu akatuma maofisa wake wa mbinguni wakaja wakakutukua uko juu ya mwanamke. Kwani haijatokea hivyo? Kumetokea mara ngapi jamaa? Ukaenda ukafanya vishindo zako tena ukaatwa kwenye zile dakika za mwisho. Usifanye ni muhuni we, zile dakika za mwisho kwa huipara kama kasa chap, maofisa wako wakunyake vizuri, uko juu ya mwanamke. Hao hutokea. Hebu niambia, ufe juu ya mwanamke wa haramu, huo umekufa kifo gani we? Hata ukichangazwa waswaliwa hapa, japo kwa si makosa kuswaliwa, si mtu akajipa udhuru tu mpaka jeneza likatoka ukaenda ukahudhuria mazishi huko. Na hatari yake ni hapo ukinyakwa uembeche, kukiwa kufanya tadaruki uambuke. Ehe, ukiambacha kama gamu kuambuka tena, si utachupa tabu hata katika kuuzika, kwa sababu uhuni wako utatupa tabu. Manake ndikoro vile vimbeche sasa, ufuko utakuwa kwa kiasi gani? La ilaha illallah. Haina tutimbe, hatutokosa mbinu. Ehe, tukisha kukuwaza nyinyi wawili hivyo hivyo mwashushwa kaburini. Mutakula marungu ya kihakika Sheikh. Lakini yote hayo ni kutokucha Mungu. Lakini ucha Mungu ukifuatisha mtu amesimama kwamba nimeitwa, maadamu nimeitwa nafaa niitikie, na kwenye kuitikia ni ngoje nililoitiwa naambiwa vipi. Wallahi tungekuweko mbali na tungenusurika kwa mengi sana. Hii Ramadhani vituko chungu mzima, lakini achana na hapo, tunataka kina cha tafsiri ili tukome tutakapokoma. Tayeb. Sasa basi, atathabutu huwa tahari, wataharri huwa talab, ni kutaka.
Wataakudi, na kutilia kazo jambo kulitaka uhakika wake, min sihhati lkhabari, kusihi kwa taarifa, kabla kubulihi, kabla ya kuikubali, au nashrihi, ama kuieneza. Sasa tuweni waungwana kwenye mwezi wa waungwana kwa kusimama kwa ukweli, mimi na nyinyi. Likitokea la kutokea hivi sasa, wepesi wa wingi wetu ni wa kueneza ubaya ama ni umakinifu wa uchunguzi wa lile lililotokea? Jibu litakuwa eh? Umelielewa swala rafiki yangu? Hata nilirudie tena. Likitokea jambo kwa wakati tulionao kwa wengi, wepesi lile jambo talieneza ama utakuwa na wepesi nthibitishe, mpate uthibitisho kisha ndio nilieneza? Kama ni muumini uloshika ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, utakuwa makinifu wa uchunguzi kisha ueneze, kisha utoe taarifa, ile taarifa kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini ikiwa tuko nje ya ya ayyuhalladhina amanu, tutaeneza kabla ya uhakikisho. Ukipata uhakikisho, na wewe pia uko katika mtandao wa jamii, ya kwamba nawe pia ulinena katika kuchangia hili na sasa limebainika kumbe sivyo, lakini ile sivyo huwezi tena kuifuta, ni mabilion washachukua na ilikuwa ni fulani bin fulani kutoka Kenya. Is wrong, ni makosa kabisa. Astaghfirullah min kulli dhanb, astaghfirullah min kulli dhanb. Wakati huu tulionao na tabu hii iliyoko ya watu kutoandama oda ya ya ayyuhalladhina amanu, haki ya Mungu aweze ikawa mwenzako pale yuwapigwa yuwauliwa na hana hatia, na watu kwingi wakawa wanatukua tu haraka kuzirusha kwenye mtandao. One, imefikia aweza mtu akawa uko kwenye bumps pale na kufanya kitendo kiovu. Hizi imani zetu zilivyo sasa, na hii mitandao na hizi viji mobile na hii ya kuwa wepesi niwe nimetoa taarifa mimi mwanzo kabla, aweza watu wakafanya machafu pale, washikene shikene, ufanya hivi na mtu akawa nini pahurusho basi ile awe mwanzo. Ndivyo hali iliyofikia sasa. Kisha mtu una ulimi gani wa kuzungumza kitu gani na hali imefikia katika hilo? Lakini sasa ukweli usimame kuwa ni ukweli. Mwenye kuushika ukweli ni sawa, mwenye kuukataa ukweli hakuna ruhusa mtu kusema sisemi tena ukweli, kwa sababu ukweli ni uchungu. Hali imefikia ni mbaya, na Waarabu siku zote husema alkhabaru sayyi yantashiru bisura, habari mbovu siku zote huenea kwa haraka. Mwasemaje hapo? Hakukosa Umwarabu. Habari mbovu huenea kwa haraka, hakuna mema tele. Hata kwenye huu mtandao hakuna mambo mema tele. Huona ikawa bidii ya Waislamu wote wenye imani ni kuwanukuu yale ambao ni kheri wakaeneza katika ulimwengu. Si kwamba kwa hakuna yako, lakini wengi wao nakala nzile mbovu tu, maneno maovu, vitendo viovu. Ukienda kwa hizo tik utamaliza mwenyewe. Imekuwa uviti ni hatari, na kila ukifanya uviti ndio utapata viewers wengi. Na sasa sisi huangalia nini? Viewers tu. Alisi kadhalika potelea mbali, umuone pengine mtu na maana yake, ufanya vioja, unena maneno maviti nini, hakuna neno. Bora upate umati na umati upelekee kwenda kulipwa. Ni hatari. Tuizingatieni ya ayyuhalladhina amanu. Kisha mbele ya ya ayyuhalladhina amanu pana oda gani ya kutufanya sisi tufanye kama waumini? Ana pana oda gani ya kutuamrisha sisi tukome kama waumini? Dira ni hizo tu ya kujijua mimi nina imani ama sina imani. Tayeb. Almuradu bitabayuni watathabbut, yote katika fatabayanu, Kusudio ni ataani, utulivu, watarayuthu, mafhum, tarayuthu, atamahulu, kulipa jambo muda, albahthu an sihhati alkhabar, kutafuta kusihi kwa habari, wa adamu alajlati fi naklihi, kuata kufanya haraka katika kuitukua ile habari, au binau lhukmi alaihi, ama kuijengea habari hukmu kabla tayaquni sihhatihi, kabla kuyakini kusihi kwake. Hii ndiyo nini? Ndiyo atathabut. Atathabutu min sifati ahli alaqli, kuthibitisha katika sifa za watu wenye akili. Ukitaka kumjua mwenye akili, muangalie utaratibu wake katika kuthibitisha alipatalo. Wewe ukija kuambiwa jambo usitukue hatua tu. Wewe ukitukua hatua ya haraka haraka, pengine umeshiriwa kwenda kupambana na mtu ambaye humuwezi. Alis kadhalik, fulani asema kadhaa kadhaa kadhaa, bwana namsikia bwana akutaja kweli kweli, yuatamba kweli kweli, hutoka kishindo. Ukitoka nyumbani kishindo huvua masaa, ndo ngoja usikilie umuone holo shiriwa uo huvua saa nyumbani na kukunja mikono. Hao matakuro hao, hao machachari. Na pengine ukienda ni kitu cha kisawasawa, ukiangalia kifua kiko sawasawa, piga mawe alfajiri adhana pili, na kabla kunywa chai umiza mayai 6, 7 ama 8 sampulio. Basi kukuta mikono kwako kana pale tayu assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mbona ntola salam ndakuwali. Ukienda rusha uangalie, tapigwa chombo kama kile cha Musa alichompiga nini, uje uambiwe tena habari usiamini maisha yako. Mtu hupima, na kipimo cha mtu ndicho humuokoa mtu. Hamaya naweza kuogelea huu mto hapa, naweza kuvuka maji ya kiuno, pima. Lakini kuifanya ati ni hodari, na hususa ikiwa pengine katika nkao kumepatikana kidimbwi kwa taka kuvuka ng'ambo wa pili na kuna vijirembo rembo, basi haraka haraka takuwa kila mmoja taka kukalia mbele kuichosa. Ukiichosa pengine kuna mamba, wende zako na vacho hawakuvuka. Umakinifu, utaratibu ndio mizani ya mtu kwenye kufaulu kwake ama kufeli kwake. Na sisi twafeli sana kwa sababu hatuna umakinifu kwa mujibu wa oda fatabayanu baada nidaihi tabaraka wa taala ya ayyuhalladhina amanu. Kusema kweli hata nisimame hapa kwa sababu imenichokesha darasa, lakini Mungu ajalie kuchoka huku kuwe kwa malipo makubwa sisi na nyinyi inshallah. Lakini kwenye atathabutu huwa sipendi mimi, kuna nakala zilizozungumzwa na ulamaa wetu kuhusiana na hiyo oda ya ya ayyuhalladhina amanu, eti nikache kipande hapa, nitaweka alama, lakini pia tutakuja kwenye hiyo hiyo ya ayyuhalladhina amanu. Baada ya ayyuhalladhina amanu, hii fatabayanu imetumalizia kivipi? Kwa sababu yote niliyoyaeleza mimi naona yote yanihusu, yawahusu. Kwa hivyo kuwa twahusika sote kwa haya, sote tufanye utaratibu wa kuelewa mwito wa Mungu kwetu sisi kama wenye imani. Enyi mulioamini, lipi litakiwalo? Ni hili, ni hili, kulifanya twalifanya. Ni si hili, si hili, halitaki kufanya. Tutaishi maisha vizuri sana kwa ramani isiyopotea iliyoandikwa na Allah tabaraka wa taala, akatutumia mitume kuja kutuongoza sisi kwenye barabara hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fi sual? Ma fi sual? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'adai al-maqbulin wala taj'alna minal ashqiyai al-matrudin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa auladana wa shababa jami'al muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababal muslimin. Allahumma habbib ilayhimul iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhimul kufra wal fusuqa wal isyana waj'alhum minar rashidina ya rabbal alamin. Allahumma ashfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ighfir jami'a mautal muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musiina fatajawaz anhum walaqihim birahmatika al-amna min adhabika hatta tab'athahu ila jannatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakallahu khair.